Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Kukaye Moto TV katika kipindi chetu cha nyumbani. Na kama kawaida leo tuko na mgeni wetu, tutaweza kufahamu kwamba anatoka katika kabila gani. Tutaweza kufahamu mengi sana kutokana na kabila ambalo anatokea mgeni wetu wa leo. Jina langu naitwa Charles Msukuma OG au ukipenda kuniita Ndela. Siko peke yangu.
Kuna Agnes Zakaria Nivere.
Okay, kwa moyo mkunjufu tunawakaribisha katika kipindi chetu cha nyumbani. Moja kwa moja tuelekee nyumbani pale kwa ajili ya kupiga story na mgeni wetu.
Mgeni, karibu sana nyumbani.
Asante.
Kwa faida ya mtazamaji, labda kwa majina unaitwa nani na unatokea katika kabila gani?
Mimi naitwa Mama Hawa Salum Makasi na kabila yangu Mzaramo.
Labda mama, kwa mila zenu, labda mnamwandaje binti akiwa anataka kuelekea kwenye
Tunamwandaa akiwa mdogo ni mdogo, akiwa mkubwa tunamweka ndani miaka 3, alafu tunamcheza ngoma. Akitoka akienda kwa mume, akibahatika kupata mchumba anataka kwenda kwa mumewe, tunamvalisha nguo, kanzu na kishiti. Sasa hivi ndo anaita kitenge, zamani sisi tunaita kishiti. Anaenda kwa mumewe, tunamtayarishia vyungu kwa kupikia, chano cha kupakulia, mkungu wa kunawia maji, anaenda kwa mumewe.
Na process labda taratibu ukihitaji labda kwa mfano kama mimi labda mwanaume anahitaji kuchumbia Uzaramoni, anatakiwa atumie utaratibu gani ili kuweza kupata mchumba?
Ana mwanamume anatakiwa utaratibu wa kupata mchumba, aende na mshenga wake kama babu yake, anaenda pale kwa yule binti, anaonana na babu yake, bwana, mimi nimekuja nataka binti wako nioe. Yule babu wa binti anamwambia mlete huyo mchumba. Anamleta yule mchumba, anaingia nayo ndani, unatandika mkeka kama huu, anakaa, wanatizamana. Mwanamme akitoa pesa anamkabidhi yule msichana, akipokea kashakubaliwa, akikataa kashakataliwa. Akishapokea yule msichana, bwana yule anaondoka nyumbani na babu yake, na huku mtoto wa kike anakaa nyumbani na wazazi wake. Wanaandika, yule mwanamme akienda kule anaandika barua. Barua ile inawekwa pesa ndani, nje inafungwa kitambaa, analetewa wazazi wake wa binti. Lakini wakija huku, ile barua inakuja na mchele, nyama, hebu kuku. Sisi zamani tunatumia kuku na kikapu cha mchele, limao, bizari, pilipili, kitunguu, chumvi. Wanaleta pale, wanapokea barua, wanafungua barua, wanasoma huku chakula kinapikwa. Wazazi wa mtoto wa kike wanakula, wa kikeni na kiumeni. Alafu wanaandika barua ya majibu, wanampa yule mshenga, anapeleka. Kama mwanetu tunataka 100,000, wanaandika mle, wanapeleka. Ndio anapokwenda kutafuta 100,000, akija akimaliza pambu ya mwisho anakabidhisha binti wake, anaambiwa mkeo huyu, anamuoa, anaondoka. Mzazi ndo anatoa vyungu, sufuria, vikango, jiko, ndo anaondoka kwa mumewe.
Kuna vitu watu tunaviona kwenye mashughuli ya Wazaramo wanapomcheza mwali. Kuna tabia fulani zile mabinti watu wanapocheza pale wanasambua, wanaonyesha baadhi ya nguo zao za ndani. Hiyo pia ni mila yenu au inakuwaje?
Hiyo sio mila yetu. Hiyo sisi zamani hawezi mzazi kuvua nguo wala ndugu wa mtoto wa kike kuvua nguo. Ila sasa hivi watoto wa sasa hivi wamekeuka miko. Ndio vile unavyoona kwenye shughuli zile wanavua nguo, wanafanya mambo yao hadharani, hawana aibu wala nini. Kama mimi uzee nilipofikia, sitatoka nikacheze shughuli kama ile, siendi, najisikia aibu. Washageuka miko tayari.
Na pia inasemekana kwamba usipochanga, kwa mfano mtu asipotoa mchango wa shughuli, kuna sheria yoyote ya kuweza labda kumtenga au kumfanya kitu chochote mtu ambaye hajaonesha ushirikiano kwenye shughuli ya jirani, labda pengine ndugu yake?
Kama ni ndugu unamdhibiti mwenyewe. Huyu ni ndugu yako, lazima unamdhibiti wewe ni mzazi. Ukimwona wewe ni mzazi umemdhibiti, umemshinda, unamtenga. Familia yote inabidi pale wamtenge.
Okay, kwa maana namaanisha kwamba yani kwa mila na tamaduni za Kizaramo ile michango ni lazima.
Ile ni lazima. Unapochangia mwenzio na mwenzio na lazima akuchangie. Usipomchangia na wewe hawakuchangii.
Na ngoma ambayo huwa mnaitumia kucheza kuwacheza mamwali, mnatumia ngoma gani?
Tunatumia mkwaju ngoma na ng'ombe sugu.
Mkwaju ngoma na ng'ombe sugu.
Na ng'ombe sugu.
Hizo ndo ngoma za Kizaramo ambazo unatumia kwa ajili ya kutoa mamwali.
Za zamani.
Hizo ngoma mpaka sasa hivi zipo.
Mpaka leo zipo, lakini sasa hivi ndio watu hawa watoto sasa hivi wamekeuka miko, hawazitaki, wanataka ngoma zao hizo, kigoma cha Uruguay wavue nguo, mziki wakatike viuno, ndio zile ngoma sasa zimefubaa. Lakini kama wewe mzee wa zamani unataka kumcheza mjukuu wako na mwanao umeshirikiana, lazima zile ngoma utazitafuta, unazipata.
Mtazamaji, tulikuwa tushazoea kuona kwamba Wazaramo wakiwa wanafanya shughuli zao ni watu fulani wa kusasambula, kiasi kwamba ukiwa na labda umeenda labda na mzazi wako au na mtu yoyote wa heshima, unaweza ukashindwa kuwa huru kutokana na mfumo unaochezwa. Sasa bibi yetu anatuambia kwamba kusaula au kusasambua kwenye shughuli sio utamaduni wala sio mila ya kabila la Wazaramo. Tutaweza kuwafahamu mengi zaidi kuhusu utamaduni na mila za Wazaramo.
Labda mimi kwa upande wangu labda naweza nikauliza, kwa mfano labda nyinyi kwenye kabila lenu mnapendelea labda vyakula vya aina gani? Yaani vyakula vyenu vya asili.
Vyakula vyetu vya asili: ugali wa mhogo, kisamvu, ugali wa mtama, chachu ya mahindi. Chachu ya mahindi tunakula na mlenda, pombo. Ugali wa mtama tunakula na mbaazi changa. Ugali wa mhogo na kisamvu.
Hebu bibi hapo hapo. Hiyo chachu ya umesema chachu ya nini? Chachu ya muhogo, si chachu ya mahindi ya.
Chachu ya mahindi.
Chachu ya mahindi ndio yani ndio iko vipi yani?
Tunapukucha mahindi, tunakoboa kwenye kinu, tunapeta. Ile ya kwanza tunawapa kuku, ya pili na ya tatu ile nyeupe ndio tunachukua ile chachu na zile chenga za mahindi. Yale mahindi tunabambika kwenye maji, ile chenga tunapeta, tunainjika jikoni. Chachu ile tunaianika, ikikauka tunatwanga unga, ndio tunapika zile chenga zikiwiva, unachukua ule unga wa nini wa chachu tunapika, ndio tunakula chachu na pombo, ugali wa mhogo na kisamvu, ugali wa mtama na nini na hiyo pumba nini, ugali wa mtama na chunga unakula, kuku akubanika unakula. Unajua zamani sisi kuku wanajaa kwenye tundu mpaka anatafuta pa kulala. Leo tupike ugali ule wa mtama, tunachukua kuku tunabanika, ndio ugali wake unakuwa mzuri. Ukiwa na watoto ndio unatafutia kisamvu, unatafutia mlenda, chunga. Chunga ndio maarufu kabisa
Okay, kwa hiyo hivyo ndio vyakula vyenu vya asili.
vya asili.
Kwa upande wa vinywaji vipi, mnatumia kinywaji gani cha asili kwamba yani kinywaji hiki moja kwa moja mtu akiona anajua kweli hao ni Wazaramo?
Kinywaji cha Zalamo kabisa, zamani tulikuwa tunapika kangara, ebu mnazi, wanapanda juu wanagema mnazi, ndio ukisikia Mzaramo leo kanywa pombe mnazi. Lakini sasa hivi kuna mipombe aina mbalimbali, ukiweka hapo kwenye michupa likikutuka utasema bunduki. Wanachukua mitakataka si midude gani wananua madukani, michupa kama hivyo wanakunywa kama maji. Ukinywa hapa rohoni pote panakatika, utakuta mtu babani kajilaza. Wanamvua nguo, wanaburuza, yeye hata habari hana. Mipombe ile inaua, ndio maana watoto wetu sasa hivi wanaathirika. Utakuta wanaenda hospitali kupima, utumbo wote umeharibika kwa ile mipombe wanaokunywa. Lakini zamani mnazi
Tofauti na pombe, naona mnazi unalevya, kuna kilevi.
una kilevi.
Tofauti na kinywaji cha ambacho kina kilevi. Hamna kinywaji chochote kama ambacho yani ambacho ni cha asili lakini hakina kilevi.
Ni kinywaji gani?
Kipo tunapika togwa. Togwa lio ukilipika leo unalilaza kesho, kesho kutwa linakuwa la uchachu kama ndimu, ndo unakunywa. Ulewi
Na nani hiyo togwa inanywewa kipindi gani?
kipindi chochote kile. Kama hivi mmeenda shamba, mmelima, unachukua familia, majirani, leo tukalime kiwili, mnaenda kulima. Siku moja nalima heka hizi 3. Maana ninakuwa kijijini natoka watu hata 20 hata 30. Ujue nyuma ushapika togwa lako tayari. Mnalima, mmemaliza, mmerudi nyumbani, ndio linatolewa tungi kama miwili hebu mitatu. Ndio mnakunywa tayari, kila mtu anaondoka nyumbani kwake. Kwa fulani leo tumekwenda kulima kiwili, tumekunywa pombe, ni togwa la uchachu.
Lakini togwa haieleweshi.
Haileweshi, inatia nguvu.
Inasemekana nyinyi bwana mnapoandaa mabinti wale mamwali, kuna misemo ambayo iko mtaani, watu wanazungumza, ah, bwana Wazaramo bwana anapofundwa kuna kule mafiga matatu si na nini na nini. Ina ukweli ndani yake?
Hey, na ukweli si unafundisha mwali wako.
Mafiga matatu ni nini?
Mafiga matatu ni mume, mkweo na mama yako.
Agnes, nafikiri kuna kitu umejifunza hapa.
Abe.
Unajua mtaani watu wengi ushazoea, kuna vitu ambavyo tushazoea kusikia mtaani.
Ni kweli.
Ukisikia mafiga matatu, watu tafsiri yetu inakuwa ni tofauti.
Ni kweli.
Wewe kwa uelewa wako tafsiri mafiga matatu unaelewaje?
Ndio kasema hapo bibi mama, sijui baba na nini ile nyingine uliniambia bibi, ulisema bibi na mume.
Sasa mtaani mimi, yani kwa uelewa wangu mdogo au jinsi tunavyopotosha mtaani, mafiga matatu kwamba yani mwanamke anatakiwa na wanaume hawa, mume wa ndoa, kidumu, sio na kinini nini.
Watatu. Kibenteni.
Sasa wewe kwa tafsiri hiyo kama bibi ambaye ni wa Kizaramo ambao unafahamu fika kwamba maana ya mafiga matatu, unamwambia nini mtazamaji ambaye pengine akisikia kwamba Wazaramo wana mafiga matatu anamaanisha kwamba ni vidumu?
Wazaramo ana mafiga matatu kama nilivyokuambia. Kule tunamwambia mwali yule binti anakokwenda amuheshimu mume, amuheshimu mama mzazi, amuheshimu na mama mume. Sasa hivi ndio ukisikia mafiga matatu ndio umegeuza, kama ulivyogeuza ngoma hawatatu anavua nguo, na hivi ndio mafiga matatu. Sasa hivi wanaipo lazima uwe na ndoo kichwani na kidumu mkononi. Wazee wa zamani hawataki hata kulisikia hilo swala la ndoo kichwani na kidumu mkononi. Unapokwenda kwa mume unaambiwa kwanza kwenda kule kwa mume, ukifanya kosa umepatikana na sijui bwana mwingine, ukirudi pale unapigwa mikwaju wewe kama mtoto mdogo.
Hapo hapo bibi, kwenye mambo ya kupigana.
Unarudishwa nyumbani.
Tunasema kwamba kupigana labda hivi si zimepitwa, mambo yamepitwa na wakati ya mambo ya kupigana. Hata kwa huko zamani kwani watu walikuwa wanapigwa?
Zamani tulikuwa tunapigwa.
Kwa nini sasa upigwe? Kwani si unakuwa ni mkubwa unajielewa? Anatakiwa akwambie, si kuna ule msemo anakuambia mwanamke anapigwa na upande wa kanga. Apigwi. Sasa inakuwaje kuwaje mpaka mnapigana? Si inatakiwa tu aongee naye, amwambie tu kuna moja mbili tatu.
Inawezekana kama sisi wazee wa zamani, unaenda kwa kisimani, umechelewa kisimani, ukirudi mume analia wivu, kwa nini umechelewa mke wangu kisimani? Pengine maji zamani yalikuwa ya muindio, ukienda wewe unakuta wenzio watano sita mpaka wajaze wale, afu na wewe ndio ujaze. Sasa akirudi mumeo anasema, anawaza labda una bwana kule kisimani, ndipo anapokupiga. Lakini anapokupiga kuna wazazi wake pale wanakuombea.
Kwa nataka kuniambia hiyo kupigwa ilikuwepo na watu walikuwa wanapigwa.
Kupigwa ilikuwepo kwa makosa.
Okay. Kuna hii tamaduni ambayo sasa hivi ishazoeleka kwamba wanawake sasa wanataka na wenyewe wasimame kama wanaume. Kwa nyinyi tamaduni, kwa wewe kama bibi wa Kizaramo ambao ushakaa kwenye ndoa muda mrefu, mnafunda mamwali, ikoje hii kwa upande wenu nyinyi Wazaramo?
Kwa upande wetu sisi Wazaramo, sisi kama sisi zamani tulikuwa tufanye namna hiyo, lakini watoto wa sasa hivi hawasikii. Anapokuja mume anaolewa, unamfunda anakubali, akienda kule anakuta vikundi. We nini we utakaa kazi ya kizamani bwana? Simama mwanamke kama mwanamme. Huyo mwanamme Jali nini? Kila kitu atakutimizia. Hebu twende naye tena, masikio yale bubu yale uliotoka nayo kule umemwambia kaacha, anachukua pale ya vikundi. Ndio watoto wetu wanapoharibika miaka hii, vikundi.
Kwa hiyo sasa mna mkakati gani kama nyinyi wakina mama wa zamani ambao mnapenda kudumisha na mila za na tamaduni za Kizaramo? Kwa yani kuna mikakati gani ya kuweza kuwatengeneza hao mabinti kwamba wafate mnachowafundisha nyinyi, waachane na walimu wa nje wanakotoka? Maanake sasa panakuwa na walimu wawili. Huyu mnamwandaa nyinyi, hapo akitoka mtaani anakuja kukutana na watu wengine ambao sasa wanamshika masikio. Wewe una kipi cha kuambia mabinti ambao pengine tayari mshawafunda wako mtaani sasa hivi wameshaolewa wako kwenye ndoa?
Utamkuta mwingine mume anamrudisha, anakuja kwako anamrudisha bibi, kuna moja mbili tatu, huyu mke wangu hasikii. Unamwambia pale, unamfunda pale, aibu babake mzazi yuko anamtia mikwaju vizuri. Akirudi pale anakaa kama ni mwezi mmoja tu, anaficha le makucha le, ule uchungu wa kupigwa ukisha, wale washaingia. We mmoja huwezi kuwadhibiti wale wenye vikundi. Ndo watoto sasa hivi wameharibika, hawasikii. Hata wenzee wa zamani ukisema kwamba ushapitwa na wakati wewe, we kaa chini hapo kange mahindi utafune tu. Ukijiangalia wewe ushapitwa na wakati, ndio unapokaa unamwangalia. Nenda fanya unapotaka, kima matokeo yake utayaona. Wengine wanaachwa kwa waume, wanarudi majumbani.
Agnes, ushakusikia msungo, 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 si ni msungo, ushasikia hilo neno?
Ya, naweza nikaa nimesikia lakini sijui maana yake. Labda bibi anaweza akatuambia msungo ni nani labda.
Msungo ni mwanamke, ukiitwa msungo mwanamke hujachezwa, unaambiwa we msungo. Haya jamani, huyo asifike mkoleni, msungo huyo, hujachezwa. Ikifikia kwenye ngoma anaambiwa sasa msungo huyo hajachezwa, asifike, haufiki mkoleni. Unakaa nyumbani mpaka ngoma kule ipigwe, ndio we msungo wewe ndio ukacheze. Mwanamume akiambiwa msungo hajaenda jandoni, hajatailiwa. Yaliyotailiwa anafika jandoni. Ndio maana ya msungo. Ukimkuta mtu kachezwa, ukimwambia msungo hakubali.
Kwa hiyo bibi, wataka kusema kwamba huyo mwanamke ambaye anaitwa msungo hafai kuolewa akiwa yaani in short hafai kuolewa, si ndio?
Ataolewa lakini ni msungo, na yule mwanamume akijua huyu msungo hajachezwa, atasema huyu mimi nataka nimuoe, lakini mbona hajachezwa?
Ah, kwa hiyo in short kwa mila za Kizaramo kuchezwa kwa mwanamke ni lazima.
Lazima kuchezwa.
Na anatakiwa acheze akiwa na umri gani?
Kama ni mtoto wa kike umri wa miaka 12 akivunja ungo, tunamweka ndani miaka 3, tunamcheza.
Ikitokea sasa msungo, ikatokea kwamba labda mwanamke tayari kishakuwa mtu mzima, labda pengine kaenda kukulia sehemu nyingine, ila ni Mzaramo, amepata mchumba tayari akiwa mtu mzima, anaweza akafundwa kutoka akatoka kwenye hali ya usungo na kuwa kwenda kwenye hali ambayo nyinyi mnaona kwamba mtu mshamwandaa mshamkamilisha.
Kashakuwa msungo, kapata bwana, anataka kuolewa, lazima anarudishwa nyumbani, aje nyumbani mumcheze. Mfanye mila yenu ya ngoma, achezwe yule tayari, mnampa vitu vyake, vijungu vyake, anakwenda kwa mumewe. Yaani pale familia yote anajua mtoto wa fulani alikuwa msungo, lakini sasa hivi kashachezwa, yuko kwa mumewe.
Sasa hapo hapo bibi, labda naweza nikauliza kitu. Kwa mfano, mnamcheza mtoto binti mtoto wa miaka 12. Kwa mfumo wa sasa hivi mtoto wa miaka 12 in short yuko darasa la ngapi? Kwa mfano la tano, la tano au la sita.
La sita, la tano.
Sasa huoni kama hivyo mkimcheza mnakuwa mnamfundisha mambo ya mbeleni wakati huku nyuma ya utotoni bado hajayapitia, hajamaliza yote? Haoni kwamba mnamkuza, yani kifikra yake inakuwa inakuwa inawaza mambo makubwa kuliko kuwaza mambo ambayo sasa hivi anataka kuwaza ya kitoto?
Zamani miaka 12 anavunja ungo, unamweka ndani miaka 3, kashapata miaka 15. Na zamani ilikuwa haina shule kusoma mpaka hakuna. Zamani hata mtu anasoma akishamaliza shule unamweka ndani, anakubali. Miaka hii iliyokuja mtoto ana miaka 10 kashavunja ungo tayari, kashaanza kuingia kwenye michapuko shule, kwa anakokwenda pengine shule afiki kutwa yeye yuko kwenye mikoroshi midinki huko. We mama mtu unapika chakula unamwekea, akirudi pale mwanangu katoka shule, kumbe katoka sehemu zisizohusika. Siku mbili tatu mtoto mwali, huwezi kumweka ndani na yule anasoma. Ndo anapofanya Jumamosi Anapata mafundo Jumapili, anatoka Jumatatu anaenda zake shule. Sasa ile kazi kashaianza toka zamani, vile unapompa ngoma wewe, unapomwambia utulie mpaka umalize shule, hakubali. Kama sasa umempa kisu tena chungwa amenye tena yale. Shule hajamaliza ana mtoto mwenzio.
Okay, labda kwa kumalizia, nyinyi umoja wenu, yani ni kipi ambacho unajivunia kwa mila na tamaduni zenu za Kizaramo? Kila kabila huwa wana mfumo wao kwenye masuala ya ushirikiano, umoja na vitu vingine. Wewe kama Mzaramo unajivunia nini kutoka kwenye kabila lako la Uzaramo?
Mimi najivunia kabila yangu, shughuli zangu hizo ninazozifanya, mila yangu hiyo ninayoifanya. Ikija kabila ingine kama ikipenda ninavyofanya mimi, tutashirikiana, tutakuja bibi, mimi bwana nataka shughuli zako unazozifanya hivi, ngoma zenu, na mimi na mtoto wangu na mjukuu wangu, nataka tushirikiane, tutashirikiana.
Kumbe mnapokea hata makabila mengine, kwamba mtu labda Msukuma anahitaji labda binti yake acheze kwa tamaduni na mila zenu za Kizaramo, kumbe inaruhusiwa.
We mwenyewe mzazi ukisema mimi bwana, mimi kabila yangu Msukuma, lakini mila ya kwetu nimekuja huku Wazaramo, mila yenu nyinyi ninaipenda. Je, bibi, sinaweza kuleta mtoto wangu ukanifanyia kazi hii? We mwenyewe ukikubali unaleta, mimi nacheza pamoja na wale wa ndugu zako akiwa kule wanakuja, tunashirikiana.
Kwa mfano labda hata mimi naweza nikaja.
Agnes, fursa hii.
Hata wewe ukija ukipenda kabila yetu tunakuingiza.
Okay, mtazamaji wa Kukaye Moto TV, huu ni mwanzo tu. Leo tuko na mgeni wetu kutoka katika kabila la Wazaramo. Mmeweza kusikia mambo mbalimbali kutokana na mila na tamaduni za kabila la Wazaramo. Tutaendelea kuwaletea story, mahojiano mbalimbali kutoka makabila mbalimbali nchini Tanzania. Leo tumeanza na Mzaramo, kesho kutwa next week hivyo mwana Mwehe, Msukuma, nani wote watapata mahojiano hapa hapa kupitia Kukaye Moto TV. Jina langu naitwa Ndela.
Mimi naitwa Agnes na bibi yetu hapa.
Mgeni wetu,
Mwanawa Saluma Kasi.
neno moja la Kizaramo la kumalizia. Waage wasikilizaji, watazamaji wetu waage kwa neno la Kizaramo.
Kwa elini neno chola tuibona miaka ijayo, Mungu akaniweka hai ni hafa basi.